Jamaa yetu anaitwa Sam Uche. Katika movie hii tutamfahamu kwa jina la Ibo. Sasa siku hii alikuwa amebananishwa na wazee wa Ngwasuma, wazee wa kazi, ambapo alikuwa ameiba, kwa hiyo akawa amebananishwa. Kwa hiyo akawa anapania kumuua kwa kumchoma moto, lakini bahati nzuri Mungu si wa Athumani wala Yahaya, akatokea Msamaria mmoja, mwamba mmoja akaweza kumsaidia, akamchukua na kumpeleka kwake. Alikuwa ameumia vibaya mno, lakini aliweza kumsaidia na kumfunga majeraha yake. Baadaye akiwa amekaa, jamaa alishukuru sana. Ibo alishukuru sana, akamshukuru sana, sana jamaa kwamba amemsaidia maisha yake, amemwokoa, amempa nafasi nyingine ya kuishi. Lakini jamaa akamwambia, unaweza kufanya kazi gani? Jamaa akasema kwamba ninaweza kufanya shughuli nyingi, ninaweza kupika, ninaweza kufanya usafi, lakini pia ninaweza kuendesha. Kwa hiyo jamaa akamuuliza, nadhani ni kwa nini nimekusaidia? Akasema sijui, nashangaa mwenyewe kwa nini umenisaidia mimi mwizi ambaye nimeshachoka kabisa, sitamaniki na hakusaidiwa na mtu yeyote. Akasema na mimi nilikuwa huko, nilikuwa kama wewe. Akasema na wewe ulikuwa mwizi? Hapana, mimi nilikuwa ni mtu wa mitaani, mtoto wa mtaani, yani street child. Kwa hiyo nilivyokuona wewe nilikumbuka sana maisha yangu, kwa hiyo ndio maana nikavutiwa sana kukusaidia, lakini kwa sasa uko salama. Kwa jamaa alienda kushukuru sana, akapewa kazi pale kwa ajili ya kwenda nafanya shughuli mbalimbali za pale nyumbani. Kweli asubuhi aliamka akafanya usafi, akaosha gari la bosi wake na pia akatengeneza generator ambalo lilikuwa lina muda mrefu sana pale halijatengenezwa. Kwa hiyo asubuhi bosi aliamka na akakuta kila kitu kiko safi. Akasema umejifunzia wapi kutengeneza maswala ya generator? Akasema unapokuwa msituni unawinda kila mnyama. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa mtaani nilijifunza kila shughuli yoyote, lakini ndio hivyo maisha yakanichagulia mahali pa kwenda. Kwa hiyo Ebo alimfungulia gari bosi wake, alifungulia geti bosi wake, bosi wake akaweza kuondoka. Lakini hapa tunaona warembo hawa wakiwa sehemu ya baa wakipata kinywaji, wakipiga stori mbili tatu. Mara alitokea Ebo na bosi wake, kumbe walikuwa wanafahamiana na hawa warembo, akawasogelea. Lakini Ebo alitambulishwa, akamwambia Ebo huyu ni Ife na Ife huyu ni Ibo, ni rafiki yangu, lakini pia huyu ni Mima. Kwa hiyo wakawa wamefahamiana, lakini Ibo yeye aliomba kukaa pembeni, walimsihi sana kuungana nao, lakini kutokana na hali yake ya kimaskini, lakini pia kutokana na huko alipokuwa alikuwa amenyanyapaa sana kutokana na wizi wake. Kwa alijihisi, alijinyanyapaa hata yeye mwenyewe hapa akajihisi hafai kukaa katika kundi moja na hawa warembo. Kwa hiyo yeye akaomba kukaa meza yake peke yake. Kwa hiyo baadaye mhudumu aliuliza kwamba niwaletee chochote, basi yeye mwenyewe Ibo akawahi akamwambia niletee chochote hapa bosi wangu. Basi wakati wanarudi njiani, Ibo aliendelea kumsifia sana bosi wake kwamba ana pisi kali, ana chombo kilichonyoka. Basi stori zilikuwa tamu wakati wanarudi njiani mbili tatu, lakini kesho yake pia walikutana kule bar, ambapo leo hii Ibo alikubali kukaa meza moja pamoja na warembo hawa, lakini alikuwa kimya sana, hakuweza kuongea. Basi Mima akaweza kumuita Ebo, akamuuliza, na maana mbona wewe upo kimya sana, ama hujapenda chakula? Akasema hapana, mimi nimeamua kukaa kimya tu, lakini chakula ni kizuri sana. Basi akaleta utani utani pale kwa sababu ameleta jina vizuri, kwa mapozi, kwa lugha nzuri. Basi stori ziliendelea na chakula kiliendelea kupigwa, hatimaye wakarudi nyumbani. Asubuhi ilipofika, bosi wake na Ebo, yani Doma, alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Baadaye sekretari wake alikuja na kumpa ratiba ya siku hiyo, na ambapo alimwambia muda huo anatakiwa kwenda kwenye kikao. Wakati huo Ibo naye alikuja akamwambia bosi wake kwamba chai iko tayari, lakini bosi akamwambia hapana, sitaweza kunywa kwa sababu naenda kwenye kikao. Kwa hiyo bosi wake akamwagiza Ibo kwamba akanunue maua ampelekee mchumba wake ambaye ni Ife. Sasa Ibo alitekeleza majukumu yake kama alivyopewa na bosi wake, akaenda kununua maua akapeleka nyumbani kwa kina Ife, ambapo alimkuta Trisha, huyu mweusi mweusi ni Trisha. Baadaye alimuita Ife, ambapo bosi wa Ibo yani Doma anampenda Ife, lakini Ife bado anaonesha kutovutiwa naye. Wakati huo Trisha ndio anampenda Doma, lakini Doma naye ampende Trisha. Kwa hiyo alikabidhi yale maua, lakini pia Trisha hampendi kabisa Ibo.
Kwa hiyo akimwona anamwita kijana wa mitaani, kijana mwizi. Kwa hiyo havutiwi naye kabisa, anachukia sana. Baadaye alikabidhi yale maua akaondoka. Basi baada ya kuondoka, Trisha alichukua yale maua akaanza kuyanusa, akiyapongeza kwamba ni mazuri yananukia, lakini pia akachukua na zawadi mojawapo alikuwa amepewa, ameletewa chocolate akaichukua yeye, lakini kitu ambacho Ife hakupendezwa nacho. Kwa hiyo akaondoka akapanda kwenda ghorofa. Kesho yake ilikuwa ni siku ambayo Doma na Ibo wanapokea ugeni wa Trisha na Ife. Kwa hiyo walifanya maandalizi mazuri kabisa. Baadaye bosi wake alimfuata Ibo na kumwambia ajiandae haraka haraka kwa sababu wageni wamekaribia. Kweli mlango uligongwa, akamwambia wamefika, wamefika. Kwa hiyo bosi wake alikimbia kwenda kuchapa kufungulia mlango, na kweli walikuja na Ibo akaandaa chakula, wakawa wanakula. Sasa kama nilivyosema, huyu mweusi mweusi ndio Trisha, lakini huyu mweupe sana ni Ife. Sasa Ife anavutiwa na Ibo, alafu Trisha anavutiwa na Doma, bosi wa Ibo, lakini Doma hampendi Trisha na Trisha hampendi Ibo. Kwa hiyo sasa leo, siku hii ya leo, Ibo alikuwa na stori nyingi sana, piga stori nyingi sana huku anakula. Kwa hiyo Trisha alikuwa anajipendekeza pendekeza kwa Doma akiwa anamlisha, anamfutafuta mdomo, lakini Doma haja fresh kabisa na hicho kitu. Sasa Doma alianza kuingiwa na wivu juu ya Ife kwa sababu Ibo alikuwa anapiga naye story sana, anapiga story sana. Wakati huo Ife anafurahia zile story. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinamchoma taratibu Doma. Baada ya kumaliza kupiga diko, basi Ibo alienda kuosha vyombo na baadaye Ife alimfuata huko anakoshea vyombo, akamwambia kumbe huku ndiko unakojificha. Akamwambia ndio. Kwa hiyo nimekuja kusaidia kuosha vyombo. Akasema hapana, wewe tulia tu. Wakati huo Trisha naye alimfuata Doma kwa sababu analazimisha kumuibia mwenzake rafiki yake, amuibie penzi rafiki yake, lakini Doma hafutiwi naye kabisa. Kwa alijaribu kujibebisha bebisha, lakini Doma aliamua kuondoka na kumwacha. Sasa huku Ife akawa anaanza kumsaidia kuosha vyombo, lakini wakati Samwa Ibo anamzuia, wakakuta amegusana ile mikono, shoti ikatokea hapo. Si unajua tena hasi na chanya zimekutana, lakini wakavunga, akawa anaendelea kuosha. Baadaye akaja Doma akawakuta wanaendelea kuosha. Basi yule Trisha akaja akamwambia, kwa sababu kumbuka Trisha huko amekataliwa. Kwa hiyo Trisha akaja kumwambia rafiki yake kwamba tunatakiwa kuondoka. Sasa Doma akasema mbona ghafla hivyo, si nilidhani kwamba tutaangalia movie. Akasema hapana, sio leo. Trisha akamwambia natangulia huko chini utanikuta. Kwa hiyo Ife hakuwa na namna, kwa hiyo ilibidi aage na wakaondoka. Wakiwa njiani, Ife ndo alikuwa anaendesha gari. Sasa njia nzima Trisha alikuwa yuko kimya sana, amekasirika. Kwa hiyo Ife akamuuliza, vipi, uko sawa? Akasema niko sawa. Akasema muda wote nakuona upo kimya sana tangu tumeanza safari, nikahisi labda kuna kitu fulani kimetokea kibaya. Akasema hapana, niko sawa. Akasema sawa. Asubuhi tena secretary wa Doma alikuwa pamoja na Ibo wakiwa wanapiga story. Ibo akijaribu kumcharua kwamba yule secretary anaongea bila confidence. Kwa hiyo alikuwa anamtania tania. Baadaye Doma akaja wakaondoka. Wakati wakiwa njiani, Doma alimuuliza yule secretary, vipi, unamuonaje Ibo? Akasema ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mtu ambaye ni mazungumzo sana. Akasema vipi, kuna jambo lolote kati yenu? Akasema hapana. Labda ninaona karibu sana. Akasema pengine kama hutaki niwe karibu naye niambie niachane naye. Akasema hapana, ni jambo zuri, kwa hiyo nilikuwa nauliza tu. Basi gari la Ife lilikuwa limeharibika, kwa hiyo Ibo alienda kumtengenezea gari lake, akatengeneza, lilikuwa shida ni betri. Kwa hiyo akamwambia kama kuna changamoto yoyote, kitu chochote unachotengeneza, basi usisite kuniambia. Akamwambia kitu chochote? Akasema ndio. Basi nina kabati langu linanipa homa sana. Kwa hiyo akaenda kumtengenezea lile kabati. Simu iliita, lakini Ife alikata. Akamwambia mbona hupokei simu? Akasema hapana, nitampigia baadaye kwa sababu ni simu ya kazi. Lakini kiukweli ilikuwa ni Doma amepiga. Sasa kwa sababu Ife kitaratibu anahamisha mapenzi yake kutoka kwa Doma kwenda kwa Kwa Ibe, licha ya kwamba Ibe ni maskini lakini Doma ni tajiri, lakini bado Ife aliweza kuhamisha taratibu mapenzi yake kwenda kwa Ibe. Basi walitengeneza ile kabati, wakati huo wanapiga stori mbili tatu. Basi Ife akamwambia Ibo kwamba mbona uniulize kama nafanya kazi gani? Akasema natamani kuuliza lakini naogopa. Akasema mimi nafanya kazi, mimi ni paralegal. Sasa hiyo neno ikawa kwa Ibo ni ngumu kulitaja. Kwa hiyo Ife akajieleza kwamba yeye anafanya kazi paralegal na wasaidia maloya kufanya kazi zao. Basi Ibo alimaliza kazi hiyo. Baadaye Ife aliweza kumrudisha Ibo nyumbani, lakini wakati anakuja walikuwa hawaongei, wanatazamana kwa aibu, kila mmoja anatazama mwenzake kwa wiziwizi. Hivyo baadaye alimshusha na walipokelewa na Doma. Ibo alishuka, lakini Doma akaja akamwambia vipi, baadaye tunaweza kuchat? Akasema hapana, nitakuwa nina kazi nazofanya. Akasema sawa, usiku mwema, usiku mwema. Kwa hiyo Ife aliweza kuondoka. Basi brother Doma akiwa ametulia zake alimuita Ibo akamwambia vipi, unaweza kuwa na dakika moja? Ibo akasema dakika moja tu kwako mimi hata masaa ninayo. Kwa akamwambia kaa hapo, nataka tuzungumze jambo. Akamwambia Ibo, nafahamu kabisa mimi nampenda Ife, kwa hiyo naomba ufanye jambo lolote ili Ife aweze kunipenda mimi, kwa sababu najaribu kutumia kila mbinu lakini Ife hataki kunielewa. Kwa wewe ni mcheshi, ni mzungumzaji sana, najua unaweza kutumia mbinu yoyote kuweza kumshawishi ili Ife aweze kunipenda. Basi hicho kilikuwa ni kipengele kikubwa sana kwa Ibo, kwa sababu Ibo mwenyewe kashaanza kuonesha ukaribu na Ife, lakini kwa sababu ni bosi wake anamsaidia mahali pakubwa, akakubali hiyo kazi. Basi akiwa amekaa kwenye chumba chake akaanza kufikiria namna gani ataweza kumfanya kuwa rahisi kwa Ife kuweza kumkubali brother Doma. Kwa hiyo akatengeneza column mbili kwamba ni Ife times Doma. Akawa column ya kwanza atajaza strength ama uimara wa Doma, na upande wa pili ataweka madhaifu ya Ife. Akaweka madhaifu mojawapo la mwanamke ni kwamba wanapenda zawadi, lakini pia wanapenda attention, yani kujaliwa sana, lakini pia wanapenda meseji nzuri. Lakini katika uimara wa Doma akasema kwamba ana pesa nyingi, lakini pia ni mtu ana ofisi. Kwa hiyo akafikiria namna ya kuweza kuwaunganisha. Basi kesho yake akaondoka na lile moja la zawadi, kwamba wanawake wanapenda zawadi. Kwa hiyo alienda na zawadi nyingi sana, nyingi sana, mpaka Ife mwenyewe akasema mbona ni nyingi sana, sina mahali pa kuziweka hizi. Lakini akasema hizi ni hivi ni hivi vitu vidogo sana kwa Doma, na kama utampenda utamkubalia ombi lake, basi utapata vitu vingi zaidi ya hivi. Hakuna kitu ambacho Doma amewahi kuona ni kikubwa kwa mbele ya mwanamke. Kwa kila kitu anaweza kukufanyia, na ukimkubali anaweza kukufanya ukaonekana kama ni binti wa miaka 20. Kwa jamaa alimwaga sifa nyingi sana kumhusu Doma, akasema huyu ni mtu ana roho nzuri sana, amenisaidia, amesaidia watu wengi sana. Kwa ni vyema ukaweza kumkubalia kumpa nafasi hiyo ambayo ameiomba, hautojutia, utaenjoy sana maisha, utakuwa unafurahia sana. Lakini Ife alimwambia umeongea mengi sana kuhusu Doma, hebu ongea basi ni kuhusu wewe. Jamaa akasema mimi ukiniona mimi hapa tosha, maisha yangu, yani story nzima ya maisha yangu ndio imeisha. Ukiniona mimi tu kila kitu tayari. Akasema vipi kuhusu familia yako? Akasema familia yangu hakuna. Na vipi maisha yako kabla ya kukutana na Doma? Jamaa akafikiria sana, akamuuliza vipi kuna shida yoyote? Akasema hapana, na kuna kitu nakumbuka. Akasema tuachane na hayo. Basi akaendelea kumpamba Doma, kumpa siku mwaka sifa nyingi za kuhusu Doma, lakini binti bado hakuweza kuelewa chochote. Basi jamaa alimletea mrejesho bosi wake kwamba kwa jinsi alivyoipokea ile zawadi, akamwambia alifurahia, amesema asante. Basi jamaa akawa anahamasisha, baada ya kusema hapo akasemaje? Akasema, hakusema maneno mengi, alisema tu asante. Kingine basi nilimweleza, nikamfahamisha, nikakufahamisha, nikakufahamisha kwako. Basi alionyesha kuwa na tabasamu, anafurahi. Kwa jamaa alifurahi sana kusikia hivyo. Baada ya hapo jamaa kaondoka, Ibo akaondoka, kumbe akaenda kumwandalia chakula, akasema sawa. Kwa jamaa alipokuwa amekaa baada ya kupokea maneno alijiona mwamba sana, akawa anavimba sana. Sasa kesho yake ilikuwa ni birthday ya Ife. Kwa hiyo bosi wake Bosi wake na Ibo akawa anawaza kwamba nitatengeneza biashara ni surprise gani kwake ambayo bado sijawahi kumfanya mwanamke yoyote. Sasa Ibo akamwambia ninajua cha kufanya, kwa hiyo wewe niachie mimi hilo, nitakuwa na plan ya kufanya. Akamuuliza ni plan gani hiyo ulionayo? Akasema unaonaje kama ukaandaa private dinner, yani ukaandaa chakula cha jioni cha mahali ambapo ni pa private kidogo, ili upate muda wa kuongea naye. Basi mwamba alimpigia simu If na kumwambia kwamba kutakuwa na surprise yako, utaandaa dinner kwa ajili yako baadaye usiku uje. Akamwambia sawa, lakini usitumie pesa kubwa sana kwa ajili ya kuandaa kitu kama hicho, kwa sababu sitaki uumie. Akasema wala usijali. Kwa hiyo akaandaa hiyo dina na usiku akaja mwanamke akawa amejiremba vizuri mno, akiwa anajua anakuja kukutana na Ibo. Baada ya kufika alipokelewa na Ibo, akakaribishwa, lakini baadaye alikuja Doma ama kirefu ni Dominic. Kwa hiyo lakini alivyokuja pale kwamba akasema nilimwagiza Ibo aweze kuandaa hii dina kwa ajili yetu. Baadaye binti alibadilisha sura baada ya kufahamu kwamba ile dina ni kwa ajili ya yeye na pamoja na Doma na sio yeye na Ibo. Basi wakawa wameketi, akamuuliza vipi tunaweza kuagiza chochote? Akasema agiza. Kwa hiyo akamwagiza Ibo aweze kuagiza. Ibo akaenda kuagiza chakula, akatoa taarifa kwamba tayari nimeagiza, akasema sawa. Basi wakaanza story. Domo akaanza kushusha swaga zake pale, akawa anamweleza kama anampenda, anamtambua anampenda. Sasa wakati anaendelea kuzungumza, fikra zilizokuwa zinamwijia Eve ni kwamba alikuwa anamuona Dom kama Ibo. Yaani Dom anapokuwa anazungumza, yeye pale hamuoni Dom, anamuona Ibo. Sasa akawa anatoa majibu ambayo hayaendani na kile ambacho Dom anazungumza. Kwa hiyo Dom akamwambia uko sawa? Akasema niko sawa. Akasema sasa nilikuwa na plani kwamba nikubalie mahusiano yangu yatakuwa ni ya kwenda mpaka ndoa. Sasa alivyosikia vile Ifa alikohoa akawa kama vile amepaliwa. Basi Ibo moja kwa moja akaja akamimina maji ya kumpatia. Basi Ifa akasema acha niondoke kwa sababu hali yangu naona kama haiko sawa. Akaondoka. Sasa kile kitu kikamwazisha sana Domi, akaamua kumwambia Ifa aweze kumfuata, akaangalie kwamba amfuate, akamwangalie kama kuna changamoto yoyote. Basi baadaye Ifa alimpigia simu Ibo akamwambia, ulisema kwamba umeandaa surprise, umeandaa dinner kwa ajili ya mimi na wewe. Kwa nini sasa aliyekuja hapo ni Doma na sio wewe? Akasema hiyo surprise ilikuwa ni kwa ajili ya wewe na Doma. Akasema mimi nilitaka wewe kwa sababu mimi nilishakwambia simtaki Doma, mimi nakupenda wewe. Sasa hiyo kitu, hiyo sentence ilikuwa ni nzito sana, ni tata sana kwa Ibo. Ibo akaanza kufikiria, hakuweza kuendelea kuongea tena. Basi akabaki Ifa anaongea peke yake, na wakati anaongea basi Trisha alikuja akawa anamsikiliza. Sasa Ibo akaanza kufikiria matukio ambayo yamempata nyuma mpaka kuja kukutana na Doma. Alifikiria wakati amekamatwa na watu wanataka kumuua kwa sababu ameiba. Akafikiria mambo ambayo ameishi hapo nyuma kabla na ameishi na Doma. Kwa hiyo yalimuumiza kichwa sana kwamba mtu ambaye bosi wake au mtu ambaye amemsaidia kwa muda mrefu ambaye anampenda alafu anakuja kupendwa na yeye, imekuwa ni kitu kigumu sana kwake. Baadaye akaendelea kumpigia simu lakini Ibo anashindwa kupokea simu. Sasa rafiki yake Trisha akamwambia, wewe unampendaje mtu ambaye ni mtu wa mtaani, mwizi, wakati unapendwa na mtu tajiri, unaacha tajiri unaenda kupenda mtu ambaye haeleweki. Akasema mimi ndo niliyependa, kwa hiyo mimi ndo nachagua na mimi ndo naamua, nimempenda huyo na sitaki kumuita majina yako hayo unayomuita, endapo naendelea kumuita hivyo tutakwazana. Basi Ifa aliendelea kumpigia simu Ibo. Sasa Ibo akiwa mbele ya bosi wake akiwa pamoja naye kwenye gari, akawa anaogopa kupokea simu, kwa anaendelea kukata. Wameenda, alipofika nyumbani bado akati anaendelea na shughuli, bado aliendelea kupiga simu akakata. Basi Doma akawa amwambia, mbona unashindwa kumpokelea simu? Akasema nitampigia baadaye. Akasema wacha nitabiri, huyo ni mpenzi wako, ni girlfriend wako, Unampenda lakini unaogopa kupokea simu mbele yangu. Akasema hapana, hapana boss, mimi sina girlfriend. Akamuuliza kwa nini hujawahi kunionyesha girlfriend wako? Akasema najua nikija kupata pesa nitakuwa na girlfriend, lakini kwa sasa sina. Basi akawa ametoa simu yake akamwambia, hebu njoo niangalizie hii, nadhani ataipenda. Hivi ataipenda. Akasema hiyo ataipenda kwa sababu hiyo ni rangi yake ambayo wanaipenda sana. Sasa hicho kikamshtusha bosi wake, akasema wewe unafahamu na mpaka na rangi anayoipenda? Sema ni kweli, wakati umenipa kupeleka zile zawadi alinionyesha rangi ambayo naipenda. Okay. Basi Eva aliendelea kupiga simu, basi Ibo akaamua kutoka na kwenda kumpokelea. Alienda, alimtumia meseji akampa location kwamba ni wapi yupo. Basi Ibo akaenda akamwambia hivi kwamba kwa sasa sipendi wewe unanitafuta tafuta. Akaambia kwa nini uko hapa sasa? Akasema nipo hapa kwa sababu unanitumia meseji. Akaambia kwa nini una Eva akasema kwa nini unafanya una act ama pretend kwamba hunipendi wakati na unanipenda kama ninavyokupenda mimi. Akamwambia hapana, bosi wangu anakupenda wewe, kwa hiyo mimi siwezi kukupenda wewe wakati bosi wangu anakupenda. Akasema mimi simtaki bosi wako, nakutaka wewe. Akasema mimi sina cha kukupa. Akasema sihitaji chochote kutoka kwako, ninachohitaji ni wewe. Sihitaji chochote kutoka kwako, nakuhitaji wewe. Kwa mimi nakupenda wewe na sio vitu vyako. Kwa hiyo akasema lakini bosi wangu anakupenda, kwa hiyo mimi siwezi kukupenda, bosi wangu amenisaidia mengi. Akasema kwa hiyo uko tayari kuuza furaha yako kwa ajili ya mtu mwingine? Kwa hiyo Ibo akawa hana cha kujibu, akaamua kuondoka. Wakati Domi ametulia, Trisha aliingia na mikogo mingi sana, akaleta mahaba mengi sana, lakini Adomu alimkaripia na kumwambia ondoka hapa, endapo nitaendelea kukaa hapa nitamwambia rafiki yako Eve. Lakini akamwambia oh, unasema unampenda Eve lakini Eve hakupendi. Akasema Eve ananipenda. Akamwambia Eve ana mpenzi mwingine, yuko kwenye mapenzi na mtu mwingine lakini si wewe. Kwa hiyo nitatamani sana kama utakubali ofa yangu. Lakini Dom akamwambia sikupendi na sikutaki, kwa hiyo ondoka hapa. Akasema okay, endelea kutulia uangalie movie inavyochezwa uone kama labda ipo siku atakufikiria, lakini nakwambia kwamba Eve yupo kwenye mapenzi na mtu mwingine na wala sio wewe, na wewe hutokaa kusubiria kwamba Eve atakuja kukupenda wewe. Basi siku ukijifikiria ukaona kwamba ofa yangu inafaa, kana kukaribisha. Basi akamwekea mikogo mikogo mingi pale, akaamua kuondoka zake. Kwa hiyo statement iliendelea kumuumiza sana Dom, lakini baadaye kidogo Ibo akaingia akiwa ametoka sokoni, akamuita akamwambia Eve, kuna nini? Hebu kuna nini kinaendelea? Eve akasema Eve anakupenda wewe, hana mtu mwingine. Basi hiyo statement ilimfurahisha Dom, akasema asante sana. Lakini Ibo alikuwa na wasiwasi sana, pengine alihisi bosi wake amefahamu kinachoendelea kati yake yeye na Eve. Basi akaendelea zake na mishe zake. Kesho yake wakiwa lunch, wakiwa watu wanne, walikuwa wanaweka order. Dom akaagiza, lakini ilipofika zamu ya Eve akamwambia kwamba oda yangu mimi ataniagizia Ibo. Akamwambia Ibo niagizie, niwekee oda. Ikawa ni kipengele kwake kwa Ibo. Akasema mimi sijui chakula chako unachopenda. Akasema unafahamu chakula ninachopendelea, kwa hiyo niagizie. Basi Ibo akaona asiwe mengi, akaamua kuondoka. Lakini Eva akasema nitaagiza, akirudi ataniagizia, kwa hiyo endelea kuwahudumia wengine. Sasa walipotoka pale, bosi na mtu wake wakawa hawazungumzi. Bosi akiwa amenuna sana, amekunja. Ilikuwa kila akichungulia kwenye kioo anakuta bosi amekunja uso, kila akichungulia anakuta amekunja uso. Hatimaye walifika, kwa kuwa ilikuwa kwa mbinde sana. Basi alikuwa anampigia simu Eve, lakini Eve hapokei simu. Ampigia mara nyingi sana hapokei simu. Basi asubuhi akiwa anaendelea na majukumu yake ya kufanya usafi na kusafisha gari, kabla hajamaliza bosi alikuja akamwambia naomba ufunguo, akiwa amekasirika sana. Akampa ufunguo wa gari, akaingia kwenye gari. Wakati anaendelea kusafisha akamwambia funga mlango wa gari. Akafunga, basi akaenda kumfungulia geti akaondoka. Wakati akiwa ndani kwake anafanya usafi usafi wa chumba, mara ghafla Eve akaingia. Alivyoingia akamwambia umekuja kufanya nini hapa?
Wakati ulikuwa upokee simu zangu. Akamwambia kumbe umeona maumivu ya kutokupokelewa simu eh. Akasema basi ondoka hapa kwa sababu sio sehemu salama, muda wote bosi anaweza kuja. Akasema basi ondoke, nataka unipe jibu langu kama unanipenda au unipendi. Akasema nishakwambia ni ngumu sana kukupenda kwa sababu bosi wangu anakupenda wewe. Akasema hapa usiongelee masuala ya bosi, bosi wako nishakwambia simpende, nakupenda wewe. Sasa akamwambia ni kweli nakupenda, lakini ninamwogopa bosi wangu kwa sababu ninaishi kwake na mimi sina chochote cha kukupa. Basi akaendelea kumbembeleza sana aondoke pale, lakini ikawa imeshindikana. Baadaye akajikuta kwamba mlango wameanza kupeana juisi. Wakati anapeana juisi pale, bosi wake akafungua mlango kawakuta, yani likawa ni fumanizi. Basi bosi wake hakuweza kuongea chochote, alifunga mlango na kuondoka. Kwa kweli bosi zilimwishia nguvu, miguu ilishiwa nguvu, ameinama pale. Baadaye Ibo akaja na kuanza kuomba msamaha, lakini alimwambia atoke. Bosi aligeuka mbogo sana na kumfukuza kwa hasira sana. Basi bosi aliamua kutandika bia, akapiga bia za kutosha, akawa analia kama mtoto. Baadaye yule sekretari wake akawa amekuja na kuweza kumtuliza. Basi aliamua angalau kujituliza, akaweza kumkumbatia na yule sekretari wake angalau maumivu ya wanasema vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Kwa hiyo kunguru Trisha yeye aliona kwake ni furaha, akaamua kuchukua hiyo opportunity kwa ajili ya kurudi tena kwa Dom. Akaja kwa sababu ameachwa, basi akahisi kwamba anaweza kukubaliwa, akarudi na kuweza kumbembeleza, lakini bado alimkuta Dom bado ni mbogo. Akaweza kumfokea na kumwambia aondoke. Kabla hajaondoka akawa amekuja Eve na kumuuliza umekuja kufanya nini hapa Trisha? Akaambia wewe umefanya maamuzi yako, umeamua kumpenda yule kijana wa mitaani, basi na mimi nimefanya uamuzi wa kuwa na Dom. Akasema lakini mimi na wewe ni marafiki, inakuwaje? Akasema sawa, kwa sasa sio marafiki tena. Akasema okay, siwe kesi. Kwa hiyo ukitoka hapa nenda nyumbani ukapaki kila kitu chako uondoke kwenye apartment yangu. Akasema sio issue. Kwa hiyo Trisha akawa ameondoka. Kwa hiyo akawa amebaki Eve na Dom. Eve akawa anamuomba msamaha, akawa anamwombea msamaha pia Ebo kwamba Ebo anakuheshimu sana, anakutii kama brother, kwa hiyo hakuwa na kosa, mwenye kosa ni mimi. Mimi ndo nilijaribu kuweza kumshawishi kuingia katika kukusaliti, lakini yeye hana kosa na alikuwa anakuheshimu sana. Kwa hiyo ningekuwa ni mimi nisinge haribu mahusiano yetu, yani yeye kama brother, yani Ibo na Dom. Kwa hiyo akawa anajaribu kumsihi sana Domo asiweze kumchukia Ibo. Alichokuwa anajaribu kufanya Ivo ni kuweka upatanisho mzuri asiweze kuwagombanisha marafiki hawa. Sasa Ivo alipokutana na Ibo, Ibo alimwaga kwamba anataka kwenda Ghana kwa ajili ya kuepusha kusave yani save maisha yake, kwa sababu ameshaharibu sehemu ambapo alikuwa anaishi, amesha chafua mazingira, kwa hiyo hana namna, anabidi aondoke na kumwacha blaza yake kuwa huru. Lakini Eva akamwambia nimeshaenda kuweka sawa mambo huko kwa Dom na Dom ameafiki uendelee kuishi, kwa hiyo hapatakuwa na shida yote. Lakini Ebo akasema hapana, siwezi kuwa na salama kuendelea kuishi pale, kwa inanibidi niondoke. Basi jamaa akachukua vitu vyake vyote na kwenda kumwaga Dom. Alilala chini kwa heshima na shukrani kubwa, kwa sababu jamaa aliokoa maisha yake, akaweza kumshukuru, lakini jamaa alimwambia inuka. Jamaa akabeba begi lake na kuweza kuondoka. Basi hivyo alikuwa anaendelea kupekua pekua picha za Ebo, endelea kuangalia angalia kuperuzi peruzi mitandaoni picha za Ebo, anaendelea kuvutiwa na ingiwa na hisia kubwa sana. Baada ya siku kadhaa kupita, basi Eve alikuwa amekaa sehemu anapiga juice na mshikaji mmoja hivi muuni muuni fulani hivi. Akaja Dominic akaenda kumsalimia, lakini baadaye akatokea yule secretary wa Dominic, wakasalimiana. Alikuwa ni mjamzito tayari. Akasema Eva akampongeza sana yule binti kwamba hongera kwa sherehe nzuri iliyokuwa. Kwa hiyo kumbe Dominic Doma aliweza kumuoa sekretari wake baada ya kuwa mahusiano ya yeye na Eve yamegonga mwamba, aliweza kumuoa yule sekretari wake. Kwa hiyo yule sekretari akaweza kumkaribisha Eve aje nyumbani, lakini Eve alileta utata utata kidogo kwamba hatakuwa na muda, lakini baadaye aliweza kukubali.
Kwamba weekend inayofuata aende nyumbani kwa Dom na yule sekretari wake. Basi ujauzito wa mke wa Dominic uliendelea kukua, na kama alivyoahidi Eve aliweza kufika nyumbani kwa Dominic na akakaribishwa vizuri. Baadaye akapiga stori mbili tatu, lakini akatokea Abel akiwa ametoka safarini. Baada ya hapo alimweleza kwamba nilimsimamisha, yani Ibo alikuwa anaelekea hotelini, lakini Dominic aliweza kumsimamisha akamwambia apite hapo kwa wewe kama ni surprise, ili aweze kumkutanisha yeye na Eve. Hata hiyo kumwalika Eve ilikuwa ni plani ya kuweza kumkutanisha yeye na Abel Ibo. Kwa hiyo wakawapisha ili waweze kupiga stori mbili tatu. Kwa hiyo Dominic akawa amemuoa sekretari wake na baadaye Ibo akawa amepatana na Eve. Kwa hiyo nao wakawa tayari ni wachumba ama ni mke na mume. Kama unapenda video kama hizi, basi ni kuweze kusisitiza uweze kusubscribe, lakini pia tunakuomba uweze kulike, kushare na kudondosha comment yako. Kwa comment yako inatutia hamasa, inatujenga na kutupa idea mpya kwa ajili ya kuweza kuleta video nzuri zaidi. Asante, kwa heri kwa sasa.